Mara nyingi mtu yeyote anayefika juu si tu kwa sababu Mungu amempa neema, lakini huwa kuna bidii ya kuzalisha. Mnisikilize, kwa kadri na kipawa kidogo, kwa kadri na fedha ndogo, kwa kadri na uwezo mdogo, lakini ukajituma kwao, ukazalisha, ukafanya, ukapanuka, Mungu anazidi kuongeza. Mnisikilize. Na yule ambaye ana kidogo akiona kwamba mimi si unaona amepewa vingi, mimi mwenyewe najiona tu panza hapa, sina kitu, kawa na mtazamo huu na asitake kuzalisha alichopewa, mara nyingi kile kidogo ananyang'anywa. Nimeshangaa kabisa duniani kuna watu walikuwa na vipawa havipo tena, kuna watu walikuwa na uwezo hawana tena, kuna watu walikuwa na mali hawana tena, kwa sababu wamenyang'anywa na Mungu mwenyewe na wamepewa ukubwa. Mnisikilize, kuna watu wanasema tumtajiri sana, nenda kafuatilie maisha ya tajiri. Maisha ya tajiri mawazo yake kila siku ni kuzalisha, maisha ya maskini kila siku ni kutumia. Bwana ndiye sendesi. Tajiri kila wakati anawaza kuzalisha. Unamwona kwa mfano Bakhresa mpaka ameamua kwenda barabarani, ameweka watu kwenda barabarani kuuza hii ice cream na vitu gani, halafu kuna maskini mmoja anatoa hela anayoipata anaingiza kwenye tumbo. Niwe na hakika watu kama wale wataendelea kuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anayezalisha huwa hapungukiwi, kila siku anaongezewa na Mungu, na Mungu anamwongezea kwa sababu kuna watu waliowaamini akawapa, wakadharau, hawakuweka bidii, hawakuweka nguvu pale, Mungu akawanyang'anya.